Hello guys, karibu kwenye channel yetu. Jina langu ni Hayman toka Hayman Graphics, na leo hii tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza nembo ya TBS kama hii mnayoiona hapa. Bila kupoteza wakati, tunaenda kutengeneza new document ambayo tutaipa vipimo 1080 kwa 720 pixel. Baada ya hapo nitakuja nichukue star tool. Okay, nitaipa 13 point. Okay. Ili kupata hii, ukisha select star tool unabonyeza left click ya mouse yako, alafu utaandika hizi point unazozitaka. Kwa hii mimi nataka point 13, okay? Nitapiga okay. Baada ya hapo nitakuja nizime hiyo stroke, alafu fill na ipa color nyeusi. Okay. Baada ya hapo na increase size kwa kushika shift na alt, alafu naiweka center. Kupata hii align na kuja kwenye window unaicheck hii align, okay? Au kuna hii utaikuta iko hivi, okay? Unaweza ukaiweka align to artboard, alafu unabonyeza horizontal align center au vertical align center, okay? Baada ya hapo, baada ya kuwa tumetengeneza hiyo, unakuja tena unachukua ellipse tool kama hii hapo, unaweka katikati, unashika shift na alt, okay? Tuna hiyo sehemu ya ndani ambayo inaonekana ndani ya duara ndiyo itabaki kama alama ya gia. Kwa hapo nafikiri inatosha. Baada ya hapo na yenyewe nita align center ili kuhakikisha. Baada ya hapo nita select zote, nitakuja kwenye Pathfinder. Kuipata Pathfinder ni kama hujaiona, unakuja kwenye window, unakuja kwenye Pathfinder. Okay, au shortcut yake shift control F. Baada ya hapo hakikisha umeselect hizi, alafu njoo kwenye hiki cha tatu ambacho kinaitwa intersect. Ukibonyeza intersect alama inakuwa ya gia kama hivyo. Lakini kama unataka iishie hivi hivi utaishia hivyo hivyo, lakini kama unataka iwe ya mfumo kama stroke kama ile tunaiona kwenye bidhaa, okay, utakuja unatumia hii hapa direct select tool, unaweka hapo, unakuja kushika hizi hivi vidude vinavyoonekana, usishike hivi vya ndani, shika hivi vya nje, okay, alafu peleka kushoto, yani okay, namna kama hiyo, weka to softness namna kama hiyo, okay. Tumeona zile tunapunguza hizi engo ambazo zilikuwa zimechongoka, okay, namna kama hivi kuna unapunguza namna kama hiyo. Baada ya hapo unakuja una select, unazima fill, unawasha stroke, unaipa rangi ambayo ni labda nyeusi, unaongezea point labda kama hizi hapo au nne inatosha. Baada ya hapo nakuja kwenye text katikati humu text, ngoja niipe 105 labda, alafu nakuja naandika TBS. Okay, sorry. Okay, kama hivyo TBS. Okay. Baada ya hapo nakuja na align center horizontal na center vertical. Okay. Baada ya hapo nitakuja nichukue tena text, naandika yale maneno ambayo ni TZS manamba namba, okay, namna kama hiyo. Kama unaona ni makubwa na yenyewe unakuja unapunguza, labda unapunguza kadri ambavyo unaona inatosha. Okay. Baada ya hapo nita align yenyewe horizontal center, au nitapandisha kidogo namna kama hiyo. Hapo tunakuwa tumemaliza kutengeneza nembo yetu ya TBS. Tukutane katika tutorial inayokuja. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza pale ambapo tutakapokuwa tumeupload video nyingine, uwe wa kwanza kuiona. Asante na nikutakie siku njema.